Shule hii ya Kapsiroi ilianzishwa mwaka 1956 na baadhi ya wakoloni waliokuwa wakiishi katika eneo bunge la Cherangani. Tangu muda huo wote, mabadiliko hayajawahi shuhudiwa haswa kwa upande wa ujenzi wa madarasa pamoja na afisi za walimu, hali ambayo imechangia kwa baadhi ya madarasa kuporomoka sababu ya kudhoofika kwa kuta na nyufa kuchipuza kwenye madarasa hayo.
Shule unaona ya kwamba michengo ni ya zamani sana, ni michengo ilijengwa na wakoloni 1956 na up to date ni 60 years, na ukiangalia michengo imeanza kuanguka, na juzi public health walicondemn mpaka wameanza kubomoa madarasa mawili.
Hapo awali wanafunzi wa darasa la kwanza walinusurika kifo baada ya madarasa kuporomoka, na hapo ndipo walilazimika kusomea chini ya mti.
Sasa hivi ukiangalia watoto wa class 1, 2, 3 wanasoma nje ya class, wanasomea chini ya miti kwa sababu hatuna michengo ya kutosha. Na tangu nikiangalia historia ya hii shule hii, kwa sababu niliingia hii shule hivi majuzi na niliona ya kwamba performance ya hii shule iko chini sana, below average. Na nimeangalia ni kwa sababu gani performance ya hii shule ni kidogo, ni kwa sababu hatuna enough infrastructure.
Kila mwanafunzi kabla ya masomo kuanza huhitajika kubeba jiwe atakalokalia chini ya mti huu. Mwalimu mkuu akitueleza suala hilo limesababisha masomo kudorora shuleni humo.
Tumeketi na stakeholders juzi na nimeangalia historia ya hii shule, haijawahi kupata pesa ya CDF, haina michengo hata moja ya CDF tangu serikali yetu ianzishe miradi ya CDF kwa nchi yetu ya Kenya. Hakuna darasa imesponsiwa na CDF. Na ukiangalia wale wanasoma hapa ni squatters, wale walikuwa wanafanya kazi kwa hii shamba ya mzungu ya Duke of Manchester.
Licha ya serikali kuu kuwapa wanafunzi vipakatalishi katika eneo la Cheptandand, huenda mradi huo wa vipakatalishi ukakosa maana kwa wanafunzi hawa wanaosomea chini ya mti.
Kwa hivyo naomba serikali, naomba wafadhili watuangazie na watuangalie sana, hasa mheshimiwa wetu wa area hii, Mheshimiwa Wesley Kipchumba Korir, yule tunapenda sana na tunajua ya kwamba anaweza kutuwekea michengo miwili hapa mwaka kesho, ili tuepukane na performance ya chini katika shule hii ya Kapsirowa.
Kwa sasa mwalimu mkuu anaiomba serikali kuu pamoja na mbunge wa eneo hilo Wesley Korir kuchukulia suala hili kwa uzito na kujenga madarasa ili kuzuia maafa zaidi. George Njoroge, K24, kutoka mpaka wa Elgeyo Marakwet na Trans Nzoia.